Taasisi zinazosimamia haki jinai nchini zimetakiwa kuendelea kutekeleza mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapata haki zao kwa wakati, ikiwa ni utekelezaji wa dhamira ya serikali ya awamu ya sita. Wito huo umetolewa jijini Dodoma na Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Kabudi wakati akifungua kituo cha Utatu kinachojumuisha menejimenti ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Jeshi la Polisi.
Swala la haki jinai ni miongoni mwa mambo ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amelipa umuhimu mkubwa sana. Jambo hili limeundiwa secretariat, lakini pia fedha zinatolewa kulitekeleza. Kwa naamini kabisa mengi ambayo yamo ndani ya ripoti ya sasa ya Mheshimiwa Rais ya Tume ya Haki Jinai yatatekelezwa. Na sote tunafahamu mara kwa mara amekuwa anatoa maelekezo au maangalizo mbalimbali kwa taasisi za haki jinai kutenda kazi kwa weledi, kuzingatia misingi ya haki ili kuhakikisha amani, utulivu na umoja vinatamalaki kwa maendeleo ya nchi yetu.
Sisi tuliamua kuwa na umoja huu ili kurahisisha utendaji wetu wa kazi, lakini ili kutatua changamoto tunazokutana nazo wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu, ambazo kwa namna moja ama nyingine zinachelewesha ama kukwamisha haki za watu. Tuliamua kila mwaka tutakutana, tutajadili na kutathmini yale ambayo tumeyafanya, lakini pia kuweka mikakati ya mwaka mwingine unaokuja. Tunakutana sisi management za ofisi hizi tatu, lakini tunakutana na viongozi wote kwa ngazi za mikoa, na tumekuwa tuna mijadala mizuri, tumekuwa na mawasilisho na mada mbalimbali.
Ushirikiano wetu maarufu Utatu umekuwa na manufaa makubwa sana kwetu katika utekelezaji wa utoaji wa haki katika jukwaa la haki jinai. Ni rai yangu kuendeleza na kuimarisha ushirikiano huu, kwani kwenye dunia ya sasa ambayo kuna makosa tunayoita pia yanayovuka mipaka, hatuwezi kujifungia tukiwa taasisi moja tukapata ama tukafanya upelelezi ama uchunguzi na kufanikiwa kupata ufumbuzi huo tukiwa tumejifungia kwenye taasisi zetu, zaidi ya kuwa na mashirikiano si tu ya taasisi zetu, lakini pia mashirikiano ya watu wengine ndani na hata nje ya nchi.
Tumeshuhudia ongezeko la idadi ya kesi zilizofunguliwa mahakamani baada ya kupata kibali cha DPP. Lakini kumekuwa na vikao vya viongozi na watendaji wetu katika ngazi ya mikoa vimekuwa vikifanyika mara kwa mara na hivyo kuharakisha maamuzi mbalimbali. Pia kumekuwa na ongezeko la idadi ya kesi zinazofunguliwa katika Mahakama Kuu Division ya Rushwa na Uhujumu Uchumi kutokana na vikao vya pamoja vya kupitia majalada.